Na tunamtukuza Bwana kwa kutupatia nafasi ya kuwa hapa masaa haya ya jioni. Na leo tutakuwa tukiangalia somo lenye kichwa cha somo kinachosema kukabiliana na hali ya kutokuwa na matumaini katika mji wako. Kukabiliana na hali ya kutokuwa na matumaini katika mji wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wimbo namba 162, namba 162, tumaini liko. Tumaini liko la thamani kuu, kupita anasa tupu zake ulimwengu. Pana nyota nzuri, nuru itoayo kwetu wakati wa kifo, ndio ufufuo. Zikiumwa roho na hofu mashaka, sauti hutuambia Mungu hutupenda kutoka Kalvari, sauti hunena nyota ni nuru ya mbingu, tumaini letu. Tuombe. Mwokozi wetu, tuongoze katika tumaini lenye baraka jioni hii tunapotafakari neno lako tena. Nimeomba kwa jina lako Yesu Kristo, amena. Kukabiliana na hali ya kutokuwa na matumaini katika mji wako. Wapendwa, kipo kisa kinachosimuliwa hapa cha mtu aliyekuwa akiitwa John, ambacho kabla hatujakiangalia kifupi kifupi tu, kina mambo machache ya huyu rafiki. Kinasema kijana huyu alilelewa katika au katikati ya jiji kubwa, moja ya majiji makubwa. Naongea na mtu ambaye inawezekana amezaliwa katika majiji haya, amekulia katika majiji haya. Tangu umri wake wa udogo amekutana na changamoto nyingi katika majiji. Baadaye akaanza kwenda shule, akakutana na changamoto za shule, watu wanaosoma katika ushindani, na akakutana na makundi rika aliyokabiliana nayo katika hali ya makuzi. Lakini maisha hayakuwa rahisi sana kwake, yalimfanya wakati mwingine kukosa matumaini, kwa sababu ya changamoto alizokuwa akikutana nazo katika majiji haya makubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kutokuwepo kwa matumaini kwenye miji mikubwa kunaathiri watu kote duniani. Wapendwa, miji hii mikubwa inawafanya watu wengi kuishi bila matumaini na wengi wanaathirika. Yaani kimsingi inafikirika kuwa hatua ya kuhisi kana kwamba hakuna fursa au nafasi kwa ajili ya kuboresha mambo. Hii linaweza kuhusishwa na mambo kadhaa. Ni mambo gani yanayoweza kuonyesha hali ya kuondoa matumaini? Matumaini. Hali ya kuondoa nini jamani? Matumaini, ambayo neno la Kiingereza tungelisema hope. Hope, matumaini. Jambo la kwanza katika miji mikubwa linalowafanya watu matumaini yaondoke au wakose matumaini. Jambo la kwanza anasema ni kukosekana kwa usawa kiuchumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kukosekana kwa kitu gani? Kwa usawa kiuchumi. Mambo haya yameleta changamoto na kuondoa matumaini hata kwa wengi. Nimewahi kukutana na waumini wa kanisa fulani ambao mwingine aliacha kabisa kwenda kanisani kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi. Na umewahi kukutana na maneno anasema, kanisa hili ni la matajiri, mimi siwezi kwenda kusali huko. Wangapi wamekutana na maneno namna hiyo? Au hawa watu wana kakundi kao kama tajiri wenye uwezo ndio wako hivi, kwa hiyo mimi siwezi kuingia upande huo. Wako watu wanaojiweka katika makundi kwa sababu ya hali zao za kiuchumi, na hali ya uchumi imewafanya wengi wamekosa matumaini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli uchumi ni mgumu. Lakini namba mbili anasema ni upungufu wa ajira. Wako watu wanaotafuta ajira hapa. Anasema labda na mimi ningelipata serikalini, ndio ajira ya kudumu. Watu wanaomba, anasema hata kama ni kamshahara kadogo, lakini ukiwa serikalini ajira yako iko secured. Kwa upungufu wa ajira unawaletea watu hofu na kuwaondolea matumaini katika miji mikubwa. Na wengine wameajiriwa katika zile kazi za mkataba, kila baada ya miezi 3 inabidi asaini, au kila baada ya miezi 9, au ni kila mwaka inabidi aingie kwenye kusaini. Hana uhakika. Na wafahamu vijana wa kike na wa kiume, hasa wa kiume, ambao hata leo hawajaoa, kwa sababu anasema nitakapooa sasa sina uhakika wa ajira, hawa walioniajiri sijui, na nafanya kazi kwa mkataba, na je vipi baada ya miezi hii ikiisha nisipoingia kazini na nimeoa, nitakuwa nimejizidishia majukumu na maisha yatakuwa magumu. Kwa hiyo subiri subiri. Hofu za kukosa matumaini zinawatanda wakazi wa miji mikubwa. Sababu nyingine anasema ni kutokuwa na makazi. Kuna watu wakikosa makazi au wamekosa makazi yao, maana yake hawana nyumba, basi wanakoswa na matumaini. Kuna watu wanawatazama wenzao wanasema, wewe umeshaanza kujenga, umefika wapi? Mimi nimefika hapa. Yeye akitazama, sasa nyie mnajengaje? Pesa mnatoa wapi? Mawazo na maswali hayo yanamletea kukosa matumaini, kukosa matumaini na mambo ya maisha. Katika miji mikubwa mambo hayo yamekosesha watu wengi tumaini. Anasema pia sababu nyingine, anasema ni uhalifu. Uhalifu na hali ya kutokuwa na usalama. Uhalifu na hali ya kutokuwa na nini jamani? Inawakosesha watu raha. Leo watu tunawekeza sana kwenye usalama. Naweza kajenga nyumba nzuri, lakini isipokuwa na fensi, hata kama amelala ndani hapati matumaini kwamba kutakucha salama. Na hata kama ameweka fensi, fenka la kufuli kabisa, anaona kwamba bado hii haitoshi, inabidi aweke na fensi nyingine, aongeze ya umeme na kuwekee kibao kwamba kufika saa 4 ukija usiguse.
Toa taarifa kwanza. Na siku hizi hata tunapokwenda kutembelea kwenye nyumba za washiriki inabidi utoe taarifa mapema kwamba bwana, muda fulani nitafika, ili kama amewasha fensi ya umeme inayounganishwa mpaka na kwenye mageti huku, basi angalau mnapokwenda nyumba kwa nyumba, ikifika mida hiyo mkute bado haijawashwa. Sababu unaweza ukaenda kugonga juu geti la mshiriki mambo yakaharibikia hapo. Lakini wengine baada ya kuwa na fensi za umeme, ameweka na fensi yake nzuri na geti lake zito kabisa, bado ataweka na kamera. Anaweka na kamera, anasema kwa sababu wanadamu wa leo bwana, wewe unavyozidi kuboresha ulinzi, wanazidi kujifunza namna yatakavyokuja kufanya matukio. Lakini bado hata hiyo unaona haimpi sana matumaini. Baada ya kuweka fensi, ameweka na waya za umeme, amezungusha kule juu, ameweka na kamera, lakini ataweka na mbwa. Ngeza na mbwa kabisa. Yaani akienda kulala mambwa yanazunguka pale nje, fensi, umeme umewaka namna hii, ukuta umeizungushiwa ulinzi na usalama. Lakini bado pamoja na vyote, hata ule mlango wa kuingilia sebleni ataenda kulala, anakuja kukagua mara mbili mbili kwamba hivi tulifunga. Tena kama ni baba anamwambia mama, hivi tumefunga mlango leo? Bado lazima na mlango ufanye nini jamani? Wa kuingia kwenye nyumba uwekwe sawa, usalama, usalama wa maisha ya watu. Kakague ule wa jikoni, ule wa nyuma kule, na wenyewe tumefunga. Wewe bwana, una fensi, una umeme, una mbwa, una kamera, na milango lazima uhakikishe imefanya nini? Imefungwa. Watu wanapohisi kutokuwa na usalama wanakoswa na matumaini, koswa na matumaini. Watu wanakosa usalama na uhakikisho katika majukumu yao yale ya kila siku, yanawafanya wanakoswa na matumaini. Wapendwa, neno hili matumaini linaonekana mara nyingi sana ndani ya Biblia na linazungumzwa katika mambo mengi mengi. Mimi nilichukua muda kidogo kulitafakari neno hili matumaini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa yuko mwandishi mwingine anaandika maneno haya. Jamani, naomba uende na mimi taratibu, kuna mahali naelekea. Nasoma kwa lugha ya mkoloni, nasema hope is commonly used to mean a wish. Mwingine anasema neno hili matumaini limezoeleka kutumia katika wish. Wish ni nini hivi sema? Matarajio. Upungufu wa maneno ya Kiswahili. Matarajio, sawa. Anasema its strength is the strength of the person's desire. Nguvu zake ni nguvu za shauku ya mtu, the desire of a person. Shauku ya mtu. Lakini sasa katika Biblia nilipenda hapa alivyokuja kwenye Biblia. Hapa kuna kitu cha tofauti. Wapendwa, naomba mnisikilize ninakoelekea. Ngoja nikuonyeshe njia ninakoelekea. Ni lazima matumaini yako katika miji mikubwa, katika maisha yako yaonyeshe tofauti. Yaonyeshe tofauti na matumaini ya wanadamu wengine. Ukishaitwa Mkristo, matumaini yako ni lazima yawe tofauti na wanadamu wengine. Kama umenielewa sema amina. Sasa Biblia, katika Biblia anasema hivi, hope au matumaini is the confidence au confident expectation of what God has promised, and its strength is in his faithfulness. Neno matumaini lina confidence. Confidence ni kama ujasiri wa kutegemea ahadi za Mungu na lina nguvu katika uaminifu wa Mungu. Yaani mtu anapokuambia neno tumaini ni mtu anayetegemea with confidence, kwa ujasiri, ahadi zote alizozisema Mungu kwamba ni za kweli na zitatimia, na hana pa kuegemea, anaegemea kwa uaminifu wa Mungu tu. Yaani yeye ukimuuliza kwa nini unategemea haya, anasema ni ahadi za Mungu.
Una uhakika gani? Anasema Mungu ni mwaminifu, hasemi uongo. Jamani, kama umenielewa sema amina. Hilo ndilo tumaini. Hilo ndilo tumaini linalokutofautisha wewe na wenye matumaini wengine wote. Ni lazima uchunguze tumaini lako umeliweka wapi. La kwako lazima lijengwe katika ahadi za nani? Za Mungu. Alafu una uhakika kwamba Mungu ni mwaminifu, hasemi uongo. Huyo mtu ana matumaini. Unajua, nikiongea hivyo unaweza kutofautisha neno imani na matumaini. Kiswahili ni matatizo sana. Kuna maneno haya lazima uweze kuyatofautisha kwa sababu yana mtazamo unaoonekana kuelekeana, lakini katika kumaanisha una utofauti. Kwa mfano, anapokuambia neno hope, trust, faith, belief, haya maneno yanaonekana kana kwamba yana mwelekeo unaotaka kufanana katika Kiswahili chetu, lakini kuna vitu vya ziada vimejazwa humo ndani. Kama umenielewa mpaka sasa hivi sema amina. Tunaongea habari za matumaini. Sasa swali la msingi, katika miji hii mikubwa wangapi wanajua ahadi za Mungu kwao? Wangapi wanajua ahadi za Mungu kwao? Wanyooshe mikono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ninajua kwa nini hujanyoosha mkono, kwa sababu unataka kuniuliza mchungaji, zipi ahadi za Mungu, zipi, ameniahidi nini? Hivi wewe, swali langu litafakari sana. Mchungaji huyu anapouliza maswali, think, tafakari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uko hapa? Juma la vijana, sawa. Kuja kwenye juma la vijana kumwabudu nani? Mungu. Why? Kwa nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichokuleta hapa, liko jambo unalolitumainia. Liko jambo unalofanya nini? Unalolitumainia ya kwamba litatokea. Na ndio maana lazima tujisalimishe kwa nani? Tunajisalimisha kwa nani jamani? Kwa Mungu. Kwa sababu huku kujisalimisha kwetu kwake liko tunalolitegemea, liko tunalolitumainia ya kwamba litatokea. Wapendwa, naomba niwaambie hivi, nina ushahidi ya waumini wengi tunaowachunga leo, walio wengi hawajui ahadi za Mungu. Na kwa sababu hawajui ahadi za Mungu, hawana matumaini. Nimesemaje jamani? Hawajui ahadi za Mungu, kwa hiyo hawana kitu gani? Matumaini. Hawana matumaini kwa sababu hawazijui ahadi za Mungu. Hivi Mungu amekuahidi nini? Ukitaka kujua alilokuahidi Mungu, ni lazima urudi kuchunguza ahadi zake. Anasema ahadi zake ni kweli na ni za kuaminika, ni amini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa lingekuwa ndilo somo la leo kuzichunguza ahadi za Mungu kwetu, ningeenda kwa kina sana, lakini na itoshe kuamsha shauku yako kujenga matumaini kwa Mungu. Na huwezi kujenga matumaini yako unapoishi katika dunia hii mpaka ujue Mungu amekuahidi nini. Kama umeelewa sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia, narudia kwa lugha ya mkono, nasema hivi, hope is the confident expectation of what God has promised. Ni ule ujasiri wa kutegemea ahadi za Mungu, lile Mungu aliloliahidi, and its strength is in his faithfulness. Nguvu za mategemeo, za matumaini hayo zimejengwa katika uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Najua nilipokuwa nikijaribu kulitafakari hili katika Agano Jipya, mara zote alipokuwa akijaribu kuliongelea neno hili matumaini, anasema Katika Agano Jipya anasema is to looking to the future with assurance. Ha, ni kuitazama kesho, eh? Si ndivyo eh? Au tunaitazama nini jamani? Future ndio kesho hiyo. Kuitazama kesho yako ukiwa na uhakika leo. Unatazama kesho ukiwa na uhakika leo. Sasa ngoja tuone wangapi wanaitazama kesho yao iliyo na mafanikio. Ninyoshie mkono namna hii kama unakubali na unaelewa namna hii. Unaitazama kesho yako ikiwa na iliyo na mafanikio, maana yake una matumaini. Wangapi wanajua kesho yao inaweza kuharibika? Wanaojua mchungaji, kesho inaweza ikaharibika pia. Hayo nayo ni matumaini au sio matumaini hayo? Ni matumaini eh? Safi sana, safi sana, safi sana. Mama, unakaribia kuligusa lile somo lenyewe. Yaani umesogea karibu kabisa. Mungu akubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaitazama kesho ukiwa na uhakika leo. Una uhakika leo. Sasa swali la msingi ni hili. Swali la msingi ni hili. Mimi matumaini yangu yanatakiwa kujenga kwa kuitazama kesho nikiwa na uhakika leo. Nakuwaje na uhakika wa jambo ambalo sijaliona? Of course nikishauliza hilo swali tunarudi nyuma, tunaenda kusema imani. Nimesema kitu gani? Imani. Imani ni kitu gani? Usiwe na haraka. Kati ya masomo ambayo Mungu amenifundisha kwa miaka mingi ni somo imani. Alafu niwaambie ukweli, na mimi nimelielewa vizuri mwaka huu na theolojia yangu yote ya miaka 4 chuoni na kuchunga kote kwa miaka hii Bwana aliyoniweka kuwa hai tangu siku nilipoanza theology kama mchungaji mpaka leo, zaidi ya miaka 10. Mwaka huu ndio nimeelewa Mungu anapozungumzia imani anasema nini. Kwa hiyo imenichukua zaidi ya miaka 10 kumuelewa Mungu anapozungumzia maneno neno gani jamani? Imani. Kwangu mimi hilo sio somo la kawaida, ni la pekee sana. Tuombe Bwana atutendee neno, huenda tutaligusa. Huenda tutaligusa kwa sababu lina kitu kinachopaswa kushikiliwa na roho yako, ndio uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unawezaje kuwa na uhakika wa mambo yako ya kesho? Ni kwa sababu anasema his faithfulness, unategemea uaminifu wa Mungu. Leo ninaonekana nina njaa, mnavyoniona nina njaa, ni kweli sina pesa, lakini ukimkutana na Mkristo anakuambia kwa kweli leo mambo yangu hayako vizuri, lakini Mungu ni mwaminifu. Unaona kabisa, sema Bwana, leo ninaugua mwenzenu, nimelazwa kitandani, lakini Mungu ni mwaminifu. Anategemea uaminifu wa Mungu, Mungu amtegemeze katika kesho yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu asiye na matumaini anapopatwa na matatizo, shetani anatumia fursa hiyo kumshambulia. Wakristo wengi hapa wanapokutana na matatizo au na changamoto, tumaini lao linapoondoka, utashangaa mambo haya lazima yanaanza kutokea. Hata kama alikuwa ni mwaminifu kanisani, anaanza kuacha kuja. Unashangaa humuoni tena wapi jamani? Kanisani. Ukishaona hiyo dalili ni kwamba huyo mtu ameshaanza kukosa kitu gani? Matumaini. Ameanza kukosa matumaini. Kama alikuwa ni mwaminifu katikati ya maombi na hivi na hivi, ghafla anarudi nyuma, anaanza kurudi nyuma, hasogei tena mbele. Ni hatari kwamba ni kweli leo mambo yameharibika, lakini hana matumaini kwamba Mungu atayatengeneza tena vizuri kesho. Kurudi nyuma wakati wa mashambulizi unayokutana nayo katika maisha yako ni dalili mbaya ya kuonyesha huna matumaini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mwandishi mmoja ninamfurahia hapa, anasema yako matumaini yamejengwa katika mambo makubwa matatu. Amegawa matumaini kwa mwanadamu akayaweka katika makundi matatu, ambayo haya makundi natamani nikusomee. Huyu bwana anaitwa Duncan Aldred. Aliandika mwaka 2009. Anasema kwamba kuna aina tatu za matumaini. Tumaini la kwanza, jipime, jikague, wewe unaangukia wapi? Ni tumaini lililojengwa kwa material hope, ambayo ni hali ya udhibiti inapopewa nyenzo za kukabiliana na nguvu zinazoathiri maisha ya kila siku. Tumaini lililojengwa katika material things. Nasema ni kitu gani? Kiswahili. Vitu. Vitu. Matumaini yaliyojengwa katika vitu. Kuna watu wamejenga matumaini yao kwa fedha alizonazo. Yaani yeye anajisikia ni mtu katikati ya watu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini jamani? Ya pesa. Kuna mtu akikosa pesa hata kanisani haji. Anasema watanionaje? Yaani mimi ninavyoenda na gari langu hili na paki kabisa pale na suti nimevaa, alafu naingia kanisani na mfukoni sina kitu, ni bora nisiende. Kwa hiyo matumaini yake yanayomletea uhai na uchangamfu wa kimaisha ni pesa alizonazo. Na pesa zimewafanya watu wamekuwa na viburi hujawahi kuona. Hujawahi kuona watu wana viburi, kiburi cha pesa. Kwa hiyo matumaini yamejengwa katika uwezo wa kinini jamani? Wa kifedha. Lakini kuna watu wamejenga matumaini yao katika cheo. Naomba nianze nyuma kidogo alafu nitaenda mbele kidogo. Kama ni katika utumishi wa kiajira, kadri ya cheo kinavyopanda unamwona na yeye ndiye anazidi kuchangamka. Lakini cheo kinapoondoka au kikahama kikashuka kidogo, anarudi kujikunyata. Hata unaanza kumhurumia, unaona jinsi anavyosononeka. Wako watu, tumaini la kwanza hili limejengwa katika material, vitu, vyeo. Labda mwaka huu amechaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Kwa kweli anaonekana ni mtu aliye hai, aliye hai kweli kweli, anajituma. Lakini kesho mtoe kwenye uzee wa kanisa, mpe awe mkuu wa huduma. Tayari ananyong'onyea, anakuwa mdhaifu, anakuwa mnyonge, kwa sababu matumaini yake yamejengwa katika cheo. Kuna jamii moja ya watu ambako ukifika kabla hujachangia hoja, yani kuna ziko koo za watu, kabla hujachangulia wanauliza kwamba huyo naye ni nani? Yaani bado wako kwenye kikao. Yani unaweza kushangaa ni kijana kadogo, lakini ndio kanaendesha nini sasa? Kikao. Akinyanyuka mtu mwingine anasema, huyo naye ni nani? Yaani hapo hawataki kujua jina lako. Wanataka kujua una nini. Una nini? Ninazungumza na vijana wa kiume na mabinti. Alipokuwa katika mahusiano yanayoonekana kuelekea, anachangamka, matumaini yako hapo. Lakini Mungu anapoyatawanya anakoswa na matumaini. Kanisani haji, koswa na matumaini kabisa kabisa. Ninaongea na watu ambao matumaini yao yamewekwa kwenye nini jamani? Vitu. Ninaongea na vijana wa kike na wa kiume ambao matumaini yao yamejengwa kwenye mali za wazazi wake, uwezo wa kifamilia alionayo, huko anakotoka. Hivyo ndivyo vinamfanya ajisikie kwamba ni mtu katikati ya watu. Siku moja dereva mmoja alitupa lifti. Kwa kweli pesa anazo nyingi, anaendesha rafu barabarani, rafu barabarani. Anasema, kama unataka kaa nikugonge nikulipe, kwani shilingi ngapi?
Nataka hela, kaa hapo nikugonge nikulipe. Kwa sababu akikutandika, akikugonga, anaingia mfukoni, wewe unayotaka anakupa, anaachana na wewe, maisha yanaendelea. Kiburi cha fedha, kiburi cha cheo, kiburi cha material, vitu vinawafanya watu wamejenga matumaini yao. Jenga matumaini yao. Vitu, mali. Penda huyu mwandishi anavyogawanya haya. Lakini liko kundi jingine limeweka matumaini yao. Hili neno hata kwa Kiswahili na mimi nalitafuta nalishindwa kulipata. Tumaini la Socratic. Socratic anasema ambalo hutoa fursa za kuhoji jamii isiyo na haki. Yaani sijui nisemeje hii ili iweze kukaa vizuri, lakini ni mahusiano ya mtu na jamii yanayomfanya aweke matumaini yake hapo. Kwa mfano, una ndugu ambaye inawezekana kabisa yani ni mbadhilifu, hana maadili, hana hivi, hana hili, hana hili. Lakini kwa sababu tu ya vile jinsi alivyo, unaweza ukaweka matumaini yako hapo. Au ni katikati ya jamii inayoonekana isiyo na haki, lakini huyu mtu kwa sababu anajisikia na haki, anaweka matumaini kwamba hawa mimi ndio niko hivi, I'm better than them, mimi niko vizuri kuliko wao kwa sababu ya jamii isiyo na haki. Lakini iko nyingine ya tatu hapa. Iko nyingine ya tatu hapa. Iko nyingine ya tatu. Hii yenyewe ngoja nikusomee kidogo. Anasema tumaini la ujasiri, ambalo tumaini hili la ujasiri linajengwa kwa kitu kinachoitwa, linajengwa katika kitu kinachojulikanaje hiki? Naona hapa ngoja nisome kwa lugha ya mkoloni. Anasema hivi, hope which provides opportunities to heal from oppression and provide the capacity to transform it. Ni yule anayeweza kujenga matumaini yake ya ujasiri katika kupona kutoka katika oppression, mgandamizo. Labda amenyanyasika, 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 lakini moyoni mwake ana matumaini, anasema ngoja niendelee kunyanyasika tu, siku moja na mimi nitafanya nini jamani? Nitatokea. Na mimi nitatokea. Huyu mwandishi ameweka mgawanyiko wa matumaini ya ulimwengu huu katika makundi hayo matatu. Kuna walio chini wanaosema siku moja tutatokeza. Kwa hiyo nguvu zao nyingi za kimaisha wameweka tumaini kwamba ngoja na sisi tupambane, tutatokeza tu. Haangalii kushoto, haangalii kulia, anapambana ili na yeye atokeze. Haangalii Mungu anasema nini, haangalii neno la Mungu linasema nini, anataka na yeye siku moja atokeze. Haangalii kwamba amemkanyaga nani na amesimama wapi, anapambana siku moja na yeye afanye nini? Atoboe. Anasema yeye kutoboa maisha, na yeye atoboe. Toboe. Ana matumaini mtu wa namna hii, na matumaini makubwa kabisa. Sasa hayo ni matumaini mbalimbali ya wanadamu katika ulimwengu huu wa leo. Wewe tumaini lako umeliweka wapi na kwa nani? Wapendwa, tumaini letu kama Wakristo linapaswa kujengwa kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Matumaini yetu yajengwe kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ninaomba niseme hivi. Oh, Roho Mtakatifu na atusaidie ili hiki kieleweke. Tunapojenga matumaini yetu kwa Mungu, haimaanishi kwamba Maisha yatakuwa ni mepesi na marahisi tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa nadhani kwamba anapoweka tumaini kwa Mungu, maana yake ni nini? Anategemea ahadi Mungu alizozitoa kwetu, anajua ni kwa ajili yake na atazipata. Kwa nini anasema Mungu ni mwaminifu, hasemi uongo? Tunategemea uaminifu wa Mungu kutekeleza zile ahadi alizotupatia. Matumaini, wapendwa, tunayoyaweka katikati kwa Mungu hayapaswi kuondoka kwa sababu ya changamoto na shida. Wala huyu mwenye matumaini si kwamba yeye hakutwi na matatizo, si kana kwamba yeye hakutwi na shida, si kwamba yeye hatakutana na changamoto. Tumaini linamfanya huyu mtu aliye na matumaini aone msaada wa Mungu katikati ya maisha yake, angali yu akidumu na matumaini yake. Ninaomba nitumie mfano huu kuelezea hiki ninachojaribu kukieleza hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeweka matumaini yake kwa Mungu, mfano wake ni huu. Siku moja, kwani saa 2 usiku, natoka nyumbani kwangu Ipagala, nakuja hapa stendi Shabibi ili ni mkatie tiketi mtu fulani aliyekuwa anatakiwa kusafiri asubuhi. Tukiwa njiani, nikiwa mimi na familia, watoto wote na mke wangu, tulikuwa tumekaa kwenye gari tunakuja. Ni Jumamosi jioni, tumemaliza ibada vizuri na tunapumzika, tunafurahi, tunasema tuendeni angalau tukapate tukamtoko hivi, alafu tukirudi nyumbani basi tunakula, tunaomba, tunaenda kulala. Tukiwa pale kwenye mataa, bwana mmoja akiwa na fuso toka safari ya mbali, nasimama kwenye mataa ili aruhusu tuondoke na trafiki huko pale. Huyu bwana sijui ni breki zilishindikana, akaja akatugonga kwa nyuma. Gonga vizuri kwa nyuma kabisa. Kale kagari kangu mnako kaona hapo. Sasa aliponigonga kwa nyuma, nilisikia kishindo tu puu. Watoto wako ndani ya gari, mke wangu na mimi, tukasogea tukapaki pembeni, nikawasha hazadi. Moyoni nimemjifunza huyu Mungu anavyofanya kazi na ninamuelewa. Nikasema moyoni, Mungu, kwa nini umeruhusu hili? Una jambo. Kwa nini hili limetokea masaa haya usiku? Kuna jambo. Nikaangalia, jamani, kila mmoja yuko salama, kila mmoja yuko salama. Yule kijana wetu wa kwanza ndiye alijigonga kwenye kioo upande wa mlangoni, kwa sababu alikuwa dirishani huku, akapata kaalama fulani hapa kalichokaa kwa muda mrefu sana. Kwa ndani, yani hakuchanika, lakini kwa ndani alikaa kana kwamba pamepata crack hivi kidogo. Tulipotoka, yule rafiki akashuka kwenye gari lake lile maroli haya, akaja akasema, bwana samanini sana, poleni, na trafiki alikuwa pale. Akasema paki gari pembeni, nimeona kila kitu, wewe umemgonga na kwenye mataa na mwenzio amesimama kwenye taa, una makosa. Mimi haya wakati anaongelewa, akili yangu inasema moyoni kwamba Mungu, kuna nini leo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikampigia simu mzee Mkama, sijamuona leo, yupo mahali fulani mzee Mkama hapa. Nikampigia nikamwambia, mzee, sasa uje hapa kwa sababu hii tayari hii sitaweza kwenda nayo, unisaidie kwenda nayo kule kazini kwako, ofisini kwako, utanisaidia kuiripea. Mzee Mkama akaja usiku ule, lakini alipokuja wakati trafiki anachukua vipimo hivi na vile na vile, yule jamaa nikasogea naye pembeni, nikamwambia, bwana wewe ilikuwaje ukawa hivi? Akaniambia, mchungaji, nina kaka yangu yuko nyumbani, ni mgonjwa, alipata ajali mbaya ya pikipiki akazimia muda mrefu, alipoteza fahamu. Sasa fahamu ndio zilikuwa zimerudi na akaonyesha kwamba ana matumaini ya kupona, na mimi ndio baada ya kumuuguza kwa muda mrefu nimerudi kwenye kazi zangu za kuendesha magari. Lakini ndio natoka Dar es Salaam, nimetoka tunarudi, ananipigia simu, ana hali mbaya, anasikia anasema ana maumivu yasiyo ya kawaida.
Na sasa nimetafuta watu, wakati nakuja nilikuwa naongea na watu marafiki na majirani, ikiwezekana waende nyumbani wamchukue, nimkute Benjamin au General amempeleka hospitali wakamfanyie vipimo, isije kawa na internal bleeding ambako bado hawakuona madaktari. Kwa hiyo nilikuwa katika purukushani hizo. Sasa nimekosa msaada popote. Nikasema nikimbie haraka nifikishe mzigo wa watu niuache. Niache gari hili, nichukue bajaji nimwae ndugu yangu nimkimbize hospitali. Huyu ndugu yangu ndiye aliyenileta hapa mjini Dodoma. Na Mungu amemuokoa nusu nusu. Mimi nilijua hata hivyo amekufa, asingeliweza kupona kwa sababu alipoteza fahamu kwa siku nyingi sana. Moyoni nikaamini kwamba hivi Mungu anaweza akakusimamisha kwa design hiyo ili umuombee mgonjwa aliye mahututi apone. Nilichofanya, nikasogea naye pembeni, nikamwambia bwana, mimi ni mchungaji na ni hivi na vile na vile. Nikamwambia usiku huu nitakwenda kukuombea. Lakini pale tukaomba tukamaliza, mzee Mkama ondoka na gari, tuliondoka nafikiri nikafikisha familia, baadaye tukachukua gari, mzee Mkama tukampelekea asubuhi yake, nadhani ndio alienda kuishughulikia. Lakini usiku wakati tumelala mimi na mke wangu tukaomba. Baada ya kuomba mke wangu aliendelea kulala, nikaamka tena usiku nikapiga magoti nikamwombea yule rafiki. Asubuhi kulipokucha akanipigia simu mapema saa 12, akaniambia, mchungaji, tulifika jana hospitali wakamfanyia vipimo hawakuona chochote. Kwa hiyo tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani usiku, anasema alishangaa tu maumivu yametoweka, na mpaka saa hii hana maumivu yoyote popote, amechangamka. Ndio mwenyewe, kwa sababu ninamjua huyu Mungu. Mimi wapendwa, nina namna ninavyoongea naye na tunaelewana. Nikaingia kwenye magoti asubuhi hiyo nikamwambia Mungu, hukuona njia nyingine ya kunisimamisha mpaka gari igongwe ili nipate hasara ya kwanza kurepea gari? Si ungetafuta tu njia nyingine ya kunisimamisha ili nimuombee huyo mgonjwa ili afanye nini jamani? Apone. Wapendwa, naomba niwaambie hivi, ukiweka matumaini yako kwa Mungu hata katikati ya changamoto unapaswa. Hilo neno sio sahihi sana. Sahihi ni hili: ni lazima, ni wajibu wako kuisikia sauti ya Mungu akisema na wewe katikati ya changamoto. Na kama katikati ya changamoto zako husikii wala kutambua Mungu anaongea nini na wewe, wewe tumaini lako umeliweka wapi? Kuna mwingine katika jambo hilo angelitegemea nguvu za kifedha, anasema hata hivyo sasa amenigonga, sinaenda kunyoosha tu, sina hela, hamna shida. Pesa za kunyoosha sio shida. Shida ni Mungu anaongea nini wakati wa changamoto hiyo. Sio kila linalokupata ni baya. Kuna mengine yanakuja kwa sababu ya roho inayotafutwa kuokolewa. Wewe akili yako kwa sababu haina matumaini kwa Mungu, ndio kila changamoto kwako wewe ina majibu negative. Ngojeni nikwambie, hata ukijikwaa ukucha ukang'oka namna hii, uliza, piga magoti, mwambie Mungu maana yake hii ni nini. Huenda kuna namna anakutendea, kuna jambo analolifanya kupitia changamoto hiyo, kuna watu wanaokolewa. Nikutana na kijana mmoja, of course ni siseme ni mama sasa, ni binti wa Yesu, anayesema, mchungaji, mimi nilienda gerezani bila kosa, nikakaa huko, nisijue ni kwa nini Mungu amenipeleka. Of course alikaa baada ya miaka mingi akatolewa. Lakini kuna fresh kisa ambacho ni mshiriki wangu, nikisema jina na nyie mnaweza mkawa mnamfahamu. Yuko Nzuguni. Yeye akitoka Arusha kuja Dodoma akabeba abiria aliyekuwa na mzigo ambao haupaswi kusafirishwa au ni haramu, akakamatwa na gari yake. Maabiria wote aliobeba wakakana, kila mmoja akasema usio wa kwangu, sio wa kwangu, sio. Kwa hiyo mwenye gari ukawa ndio wa kwake. Kakamatwa kawekwa gerezani akiwa mahabusu.
Kesi inaendelea na ni mbaya, na kesi ile ilikuwa ni ya kutaifisha gari na kifungo cha muda mrefu na faini na mambo mengi, kwa sababu ni jambo ambalo ni haramu. Anasema alipoingia gerezani kule akaomba akasema, Mungu umenileta huku kuna nini? Angalia watu walio na matumaini kwa Mungu. Angalia roho zao jinsi zilivyo. Haoni matatizo yaliyompata, anatafuta kusikia sauti ya Mungu inasema nini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema akaanza kufundisha wafungwa. Akaomba Biblia akapata. Leta vitabu hivi, akafundisha, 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 akafundisha. Wakati anaendelea kufundisha, kesi yake inaendelea, akaambiwa, bwana wewe inaonekana huna hatia, ni kweli. Kwa hiyo kwa mujibu wa kesi yako utakapoisikiliza Jumatatu, sasa inabidi uachiliwe. Hapo ndiko hukumu inatoka na unaachiliwa. Alipoambiwa hivyo, akarudi tena gerezani ili kusubiri Jumatatu. Akagundua kuna masomo bado hajamalizwa kwa lile darasa la wafungwa waliokuwa nao. Usiku ule akamwambia Mungu, Mungu, hairisha, nisiondoke Jumatatu, niondoke nitakapomaliza kufundisha masomo haya kwa watu hawa, kwa sababu umenileta kwa kusudi ya roho hizi. Unatamani kuwa katika ufalme wako, hawa nao wawepo. Kumbe umeamua kutumia njia ndefu ili niwahubirie watu wako hawa habari njema waokolewe. Hairisha, sitoki Jumatatu, nitoke siku za mbeleni nitakapomaliza masomo haya. Siku ya Jumatatu ilipofika, akasikia tangazo kwamba ya kwako imeahirishwa, itasomwa Alhamisi. Akarudi akapiga magoti akamwambia Mungu, asante kwa sababu unasikia maombi na unajibu. Ungelikuwa wewe, ungelikuwa wewe. Unaweza kuwa na matumaini ya kuutafuta uso wa Mungu katikati ya changamoto? Je, unaisikia sauti ya Mungu ikisema njia ndio hii, fuateni wakati wa changamoto? Unajua ni rahisi sana kuongea matumaini wakati tumekaa tunakunja mikono na mambo yanaenda sawa sawa, eh? Subiri ujaribiwe kwanza ndio tujue kwamba huyu mtu ana matumaini. Matumaini ni lazima ya kutake wewe kuuliza kwa nani? Kwa sababu Mungu ana ahadi, na ahadi hizo ni kwa ajili yako, na yeye anasema yeye ni mwaminifu. The strength of hope, it is God faithfulness. Nguvu ya matumaini yetu inatokana na uaminifu wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni uaminifu wa Mungu. Alipomaliza yale masomo, siku anamaliza naambiwa jiandae kesho inasomwa unaondoka. Wakaimba nyimbo na wale watu wakaagana vizuri, wakaagana vizuri, kesho ikasomwa na akatoka. Kaja na familia yake kwenye makambi ya Nzuguni, akatoa ushuhuda huu ambao uligusa maisha yangu, uligusa maisha ya watu wengi, na nataka uguse maisha yako. Kuna mambo unayopitia kwenye maisha. Kaa chini, mjifunze Mungu anataka nini. Usitamani majaribu changamoto hizo ziishi haraka haraka bila wewe kuwa na darasa la kujifunza. Unajua jirani yako anaweza kaanzisha mgogoro wa mpaka ili tu Ukristo wako na Mungu unayemtegemea aonekane kwako. Lakini wewe sasa mgogoro wa mpaka ulivyotokea, askari njooni, shughulika naye huyu. Kuna wakati Mungu anatafuta hiyo roho katika mgogoro huo mnaobishania mipaka, Ukristo wako uonekane na Mungu ahubiriwe kwa jirani yako naye aokolewe. Ninajua inawezekana kuna mtu ananisikiliza hapa, bosi wako kule kazini ni kichomi, lugha ya vijana hiyo, hata hivyo ni juma la vijana. Bosi wako yani amekuandama, amekuandama, amekuandama. Nasikiliza maombi ya mtakatifu huyo sasa.
Jamani, tulikuwa na maombi jana, kama tungerudisha lile boksi hapa sasa, lile boksi. Uone ameandika ombi lake, Mungu muondoe kazini yule bosi ili nipate amani. Mungu tenda jambo hata umuue. Mungu sijui ifanye nini. Yaani kuna watu wana maamuzi, wanamfanyia Mungu maamuzi katikati ya kuomba kwao. Lakini Mungu kumbe inawezekana ameruhusu bosi huyo akutaabishe hivyo ili Ukristo wako auone na Mungu naye mtegemea amuone. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu pale unapoonekana ni Mkristo mwaminifu safi unayemcha Mungu na kumtegemea, siku moja atasema lakini wewe una roho wa Bwana. Alafu unamwambia kwa kweli katika maisha yangu nimejifunza kumtegemea Mungu. Katika changamoto zangu, katika mambo haya. Utashangaa huyu aliyekuwa mtesi wako kesho ndiyo anakuja kukuomba wewe ushauri. Na tayari Mungu amefungua kazi, amefungua kazi, amefungua mbaraka wa wewe kuongea habari zake kwa rafiki huyo. Kuna wengine watakuja kama vikwazo kwako, lakini kumbe Bwana anataka kupitia kikwazo hiko uwafikie. Sio kila changamoto unayokutana nayo kwenye maisha ni mbaya. Walio na hekima na wanaomjua Mungu wanaelewa fungu hili linalosema kwamba shukuruni kwa kila nini jamani? Kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe umejifunza kuyajua mapenzi ya Mungu katikati ya changamoto, matumaini yako yako wapi? Kwa nani saa hiyo? Walio na matumaini wanategemea ahadi za Mungu. Na wanazidai katika namna gani? Ni wakati wa changamoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kitu gani? Changamoto. Wapendwa, kuna mambo ya kumshukuru Mungu kila kunakokucha. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu, changamoto hii huenda umeileta kwa ajili ya usalama wangu. Kipo kisa kilichokuwa kikisimuliwa zamani, sinadhani na wewe unaweza kuwa umewahi kukisikia kisa hiki. Wanasema kulikuwa na mfalme mmoja, alipokuwa katika mafunzo akakatwa kidole. Alikatwa kidole, pata kijeraha, akakatwa kidole. Alipokatwa kidole, ni kisa kinasimuliwa hiki. Siku moja akiwa ameenda porini kuwinda, akakamatwa na watu wanaokula watu. Lakini kidole kilipokatwa alifanya fujo, hata akatoa maamuzi magumu kwa yule aliyehusika na mambo hayo ya vidole na nini. Unafahamu hicho kisa, sina lengo la kukisimulia. Nataka uchukue tu kile kilichotokea. Ndipo akiwa porini akakamatwa yule mfalme na wengine kwamba na watu wanaokula watu, ndivyo kisa kinavyosema namna hiyo. Lakini sifa ya hawa watu wanaokula watu, wanasema huyu anayeliwa lazima awe hana kilema, awe amekamilika, kila kitu kiko sawa. Akiwa na kilema hafai, wanamweka pembeni. Walipomkagua wakagundua hana nini? Kidole kimoja. Asijue kwamba ndio ilikuwa salama yake. Akapona, hakuliwa. Lakini wakati kidole kinaondoka alilaani na akachukua maamuzi magumu kwa wale waliohusika. Kama unaelewa nipungie mkono wangu. Wapendwa, naomba niwapatie habari iliyo njema. Ni lazima tumaini lako lijengwe kwa Mungu peke yake. Usiweke matumaini yako kwa mambo ya dunia hii, kwamba una gari nzuri, una nyumba iliyo nzuri, una fedha, ni kweli unaishi kwa ziada, wakati wengine wanaishi kwa kidogo walicho nacho. Wewe unaishi kwa ziada. Ni sawa, Mungu amekubariki, lakini ondoa matumaini yako huko, yaweke kwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Una ndoa nzuri na familia nzuri Mungu aliyokupatia, usiweke matumaini huko. Una mume, ni kweli kabisa, usiweke matumaini sana kwake, kwa sababu naye ni mwanadamu. Hujui saa yake ya kuondoka itakapofika. Na kama uliweka matumaini hapo, ndio akiondoka wewe mwanamke unabaki mjane mwenye asiye na matumaini, aliyechoka na mwenye fadhaa na fedhea nyingi sana. Jamani, dunia hii lolote linaweza likatokea. Hata sisi vijana tulio na wazazi tunaowategemea, tusiweke matumaini yetu kwao sana, kwa sababu nao ni wanadamu. Anaweza kesho akaasiamke asubuhi.
Na wewe uliweka kwamba bila yeye mimi ndio siwezi kufanya jambo lolote. Kumbe anapaswa kuwa bila Mungu huwezi kufanya lolote. Lakini kuna mtu anasema bila baba hapa mimi siwezi kufanya lolote, maisha yangu yatakoma. Sio baba, ni Mungu kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi hiyo unayoiwekea matumaini. Kuna watu hapa ni waaminifu kwa Kaisari. Alipopata majukumu hayo ya Kaisari anayafanya mpaka anasifiwa kazini kama mfanyakazi bora. Lakini apewe idara, apewe kazi ndani ya kanisa hapa, tutamtafuta kwa manati. Kwa sababu gani? Matumaini yake amewekea katika kazi zake za mikono. Anaamini ndio zinazomlisha na kumvisha na kumpatia mahitaji yake. Anasahau kwamba hata hiyo kazi iko mikononi na uwezo wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba wacha Mungu wa Mungu aliye hai, na tuondoke leo tukihamisha matumaini yetu katika mambo ya ulimwengu huu na kuyaweka kwa Bwana. Na ukikuta matumaini yamewekwa kwa Bwana, hawa watu wanaishi kwa nidhamu, wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa mshikamano. Hata wakati wa matatizo wana matumaini. Utaona nyuso zao hazikunjamani, hazikunjamani nyuso hizo. Hata wakati wa huzuni bado nyuso zimechangamka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata katikati ya misiba bado kuna matumaini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu asipokufa leo mbinguni haendi. Sasa Mungu anapotazama anasema huyu lazima afe kesho, alafu nitamfufua kwa uzima wa milele. Na ni tukio chungu na gumu kulichukua, lakini Mungu mwenye hekima anasema akiendelea mbali sana, akiendelea mbali sana kule nitamkosa, hapa ndiye ninaye, bora aishie hapa. Kwa tunapokwenda hata kwenye misiba tuna matumaini kwamba waliolala katika Kristo watafanya nini jamani? Wataamka. Wataamka. Unabaki na matumaini. Unabaki na matumaini moyoni kwamba Mungu anatuwazia mema, na ziko ahadi zake kwetu, na tunazijua na tunazitazamia kwa sababu ya uaminifu wake. Si mwongo, atatutendea kwa wakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 42 fungu la 11, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo Mungu anayafanya katikati ya maisha yetu. Yeremia 29 fungu la 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu la mwisho linasema, ni Petro wa kwanza 1:3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake ninyi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye rehema zake nyingi. Alituzaa tumaini lenye uzima, samahani, tumaini. Naomba nirudie fungu hili, kuna maneno nimeacha hapa. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Wapendwa, tumaini la pekee ambalo tunaliita ndiyo tumaini lenye baraka tulilonalo sisi wanadamu ni kwamba dunia hii na vyote vilivyomo vitapita. Tunaishi hapa tuna matumaini kwamba siku moja Yesu atarudi mara ya pili. Tunaishi na matumaini tunayojua ya kwamba siku moja, siku moja, sijui ni lini, lakini iko mbeleni hiyo siku hiyo Yesu atakuja kuchukua watakatifu wake, na siku hiyo atakapokuja atanichukua na mimi.
Hivyo magari mazuri, nyumba nzuri, pesa tulizo nazo, viwanja na mali zote tulionayo tutayaacha katika dunia hii. Tunapofanya mambo katika dunia hii kwamba ni uwekezaji, tunawekeza na matumaini. Yaani unawekeza huku kichwani unajua siku moja nitaviacha. Unapolima shamba kubwa, kwamba ni heka nyingi au ni kidogo, unalima lakini unasema siku moja nitaliacha shamba hili. Unapokaa kwenye nyumba iliyo nzuri, ukiingia unasikia kwa nyumbani, unatazama jinsi ilivyopendeza nyumba ambayo Bwana amekupatia, unajua siku moja nitaiacha. Lakini yako makao ya kudumu tunayoyatazamia, ambayo hayo Bwana ametuandalia sisi wote tulioko hapa. Unapoitazama kesho yako, unapoitazama kesho yako, ni wangapi wanajiona katika kesho yao hiyo wakiishi mbinguni pamoja na Yesu Kristo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba uwe na tumaini hili. Nisikilize vizuri kwa makini sana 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 sana. Nitaliongea neno hili mara moja, wewe usikilize mara mbili. Hata ninyi mnaotazama kwenye media, ninaliongea mara moja, lisikie mara mbili. Kama katika kuishi kwako mpaka leo, ndani ya moyo wako huna picha, huna tumaini, huna njozi, maono kwamba siku moja Yesu atakaporudi utaishi naye milele, naomba nikutangazie habari mbaya, mbinguni hutaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipokaa, lazima hilo tumaini la wewe kuingia mbinguni liwe hai na uliishi hilo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ulitumainie hilo, ulitazame hilo kwamba napaswa kuishi na Bwana. Mimi wapendwa, mbinguni nitakuwepo. Na ninyi mnaonitazama ninawaombea ili tuungane katika uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo anaporudi mara ya pili. Mungu na awabariki sana.